Mtoto wa maajabu, mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu, mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu, mtoto, mtoto.
Mwanangu. Kula mwanangu. Achana na mama yako, anashinda kukupikia uji wa ulezi ndani na kulisha miogo asubuhi asubuhi. Wewe mwanamke sijui ukoje.
Wewe na ushaanza. Mtoto mwenyewe ukimpikia uji hata anywi. Wakati wa kula unapenda sana kuongea ongea. Mimi sitaki kuongea na yeye sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nisiongee. Yaani kwa buza nimekosea sana. Yaani mwanamke asubuhi badala ya mke kujali familia yako unajali kupiga umbea na majirani kule.
Wewe na ushaanza maneno, nitasusa kula hapa. Unaona ndio unachezea chakula. Wewe
Hivyo una akili gani wewe? Kwa nini unampiga mtoto?
anachezea chakula umuone hapa. Bila kumrekebisha sasa hivi atazoea huyu.
Kwa hiyo uweze kumuelekeza bila kumpiga.
Usipomwelimisha sasa hivi atazoea huyu.
Mama! Snake! My baby is a snake! Snake is a cobra! Ah. The doctor is lying me. Mdanganya. Ah, wewe bwana. Ah.
Mmefanya makosa makubwa sana. Yule mtoto hapaswi kukasirishwa wala na mtu yoyote yule. Sijui ulinielewa?
Ndio mganga.
Tumekuelewa Mungu. Lakini tusaidie kwa sababu mtoto kama snake, snake the cobra. The passing away like this. Tusaidie arudi kwenye hali yake.
Mganga, tunaomba tusaidie.
Na chingine, yule mtoto ni mlinzi wenu mkubwa sana kama mtafuata masharti.
Kujisahau mtaalamu. Nimejisahau. Tusaidie tu katika hili mtaalamu.
Tawapa msaada.
Safi.
Asante mganga.
Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda.
Hadi chino mana wani wani wani.
Na vijuaga hivyo.
Oya, una smartphone sasa hivi?
Ah, nayo hadi
Umemsubscribe hadi Chino?
ili vote vipo.
Ah, we nyoko. We nyoko mwanangu.
Shu shu shu.
Ya hivi bado ya hivi sasa. Hujajua hivi. Wanakuja kwenye macho sasa hivi. Iwe na hiyo, iwe na hiyo.
Mie fuata kilichokuleta, acha shobo.
Ah, shobo. Asharudi kwenye hali yake yani. Ah, mganga fundi bwana. Da. Haka hapa kametulia.
Huyu mtoto kweli?
Baby, huyu mtoto kwa sababu angekuwa bado nyoka, staili zao anazijua, angekuwa ashashtuka sasa hivi ashaanza kujibu mashambulizi. Huyu tayari kasharudi kwenye hali yake. Sasa sikia mke wangu, bebe mtoto akalale ndani, asilale nje mwanangu, mimi nampenda. Nampenda. Akalale ndani chao.
Mimi simchukui, mchukue wewe.
Wewe una akili gani unanibishia? Mbebe mtoto akalale ndani.
Mchukue wewe. Wewe unashinda nini kumchukua wewe?
Sasa jamani, kitu cha kumchukua mtoto na kumpeleka ndani kitu cha kubishana nacho.
Mimi siwezi kumchukua.
Kwa nini? Huyu si mwanao huyu.
Na yeye si mwanao.
Sikilize nikwambie mtoto wangu kitu gani bwana, wanaume tunapigwa mara kibao kwa tunaona. Mtoto anaweza kaa sio wangu, umenisingizia, tu unasingiziwa, wewe unasingiziwa, amekaa tumetoka kwa miezi 9 unasingiziwa. Wewe beba mtoto wako peleka ndani.
Mimi simchukui, mbebe wewe.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Hili naongea kama mwanaume. Umchukue mtoto mpeleke ndani au nikupe talaka hapa hapa nikuache. Hiyo haina kulemba hiyo mzee, chagua moja.
Lakini mimi unanionea.
Nakuonea wapi? Beba mtoto, wewe unaona mwenyewe chuma hicho kinalala hapo. Mtoto ana balaa huyo.
Na hapo hajakuwa hapo, ana miaka sijui miaka 5 hiyo, mwenda angalia kadi yake, miaka 5 ana vurugu la nyoka.
Nje mchukue wewe. Lakini huyu mwanao wewe.
Na mimi eh? Ni mwanangu nyoka. Utakuja kujikojolea. Take the baby, go to the bedroom.
Kunywa.
Hivi mwanangu amejuaje kama mimi nina kiu na ingali sijamwambia na sijamwomba mtu yote aniletee maji? Mwaka huu kama mtoto ninaye.
Baba, bado una wageni na mimi mpaka unajiuliza maswali hayo yote?
Hapana mwanangu. Sawa. Asante kwa maji.
Kaka, hivi ni kweli umeshindwa kuona thamani yangu? Umeshindwa kuona mimi na umuhimu gani katika masomo yangu? Umepata pesa, lakini pesa hiyo hiyo ukaamua kwenda kumkopesha mtu ambaye unamjua kabisa madhaifu yake kila siku. Una risk ngapi anakuzungusha? Kwa nini unafanya yote kakaangu? Na unajua mimi nimerudisha shule tu kwa sababu ya ada ya shule. Nahitaji kusoma kaka. Haupendi mimi mafanikio yangu?
Ahadi yangu mimi na yeye alipokuja hapa akiwa na shida, aliniambia baada ya wiki tu atakuja kunipatia hiyo fedha. Lakini bahati mbaya apokee simu zangu na imepita wiki hajaweza kuniletea fedha yangu.
Lakini hiyo sio sababu. Mimi sitaki kuamini kama Mbembe umjui. Wewe ni rafiki yako kwa muda mrefu, unajua matatizo yake yote. Lakini yani wewe bado tu kana hauna budi kama hata umwamini. Hivi ni mangapi mpaka kufanyia? Ni mangapi kukudanganya?
Lakini kuna wakati mwingine jaribu basi kunielewa. Mimi mwenyewe sikutarajia kama angeweza kunicheleweshea hii fedha. Malengo yangu kuwa kwamba aliniambia ndani ya wiki atakuwa ameshanipatia fedha. Lakini mpaka sasa hivi hajanirudishia fedha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine labda hapa sasa hivi nijaribu kwenda nyumbani kwake. Kwa sababu mimi sikujua kama ni mtu wa design hiyo, na mtu aliniambia mwanae anaumwa, mimi ningefanyaje? Kwa hiyo unachotakiwa ni kumnipa subira kwa hiki kipindi kifupi hiki. Na imani hilo swala lako nitalishughulikia na litakwisha. Kuwa na amani mdogo wangu basi.
Haina shida, lakini mimi naomba ufanyie haraka sana. Mimi nimechoka kukaa hapa ndani.
Kadiri ya uwezo niwezavyo, ili mradi nihakikishe unatimiza ndoto zako. Kwa kuwa na amani, ili swala nalishughulikia na nitaenda paka nyumbani kwake kwa ajili ya kuitafuta hiyo fedha. Sawa? Nenda ndani, chakula kiko nimekuwekea.
Sasa mwanangu, yani mimi sita kukosea hapo kakasirika mambo kama makubwa. Yaani mwanangu, mimi ninachokitaka sasa hivi, mwanangu nataka uje usome uwe mtu mkubwa. Yaani nataka baadaye uwe kama Mama Samia. Mama anaongoza nchi nzima, nchi tuna amani, nchi inaongozwa na mwanamke lakini amani iko mwake. Watu wanaishi vizuri. Nataka mwanangu na wewe uwe rais baadaye. Soma vizuri, ufike level fulani baadaye uje kuwa rais president. Sijui unanielewa mwanangu? Ukiwa rais hata mimi babako hata kama nishazeeka miaka hiyo, mimi nitakuwa nakula kiyoyozi tu.
Wewe hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Baba yako yupo?
Hujamkuta.
Kaenda wapi?
Sijui.
Ndo nakuuliza kaenda wapi?
Juu.
Ujue sasa mimi nisiwe mlopokaji sana nikaja kuonekana mashauri.
Kumbe anioni bwana.
Nisikilize kwa makini.
Au mtoto mchawi. Wewe huna cha kufanya na kama humjui nataka nikuibie tu siri. Wewe mwenzako anageuka kasneki. Mwanangu ni nyoka kiaina fulani. Sasa wewe mchokonoe. Wewe mchokonoe akikuchokonoa wewe sasa ipo.
Akija babako mwambie fedha yangu nahitaji.
Nipo. Niambie.
Tena aniletee fedha yangu nyumbani kwangu. Kama alivyokuja na shida zake akanengeneka nyumbani kwangu, utakuja kunilaumu. Naona mnanenepa nenepa.
Watu tumezaa security guard. Sio na saa tu mitoto tunaizaa leo kesho navuta bangi mwanangu. Kama Pele. Akukubali wewe. Mwanangu umepigaje hiyo?
Kamsa Misondo.
Ah, misomisondo. Kweli wewe misomisondo hiyo. Kwa hapo kameondoka hapo.
Kama ndo.
Na hela. Nikipata siku yote nitakupa hiyo pesa yako. Sijui unanielewa?
Lini sasa Lulu? Mishaji akina nini? Mimi nina shida nayo ile pesa ndugu yangu. Sio vizuri unavyonifanyia.
Wewe Kiswahili kumkuelewa eh? Nimekwambia vi hela sina, nimeibiwa. Fanya ufanyavyo, sina hela. Sikupi sasa. Maana nakwambia hutaki kunielewa. Sikupi hiyo pesa. Alafu kashtaki uone kama utanifanya chochote.
Mungu wangu. Mpaka naogopa yani.
Unaogopa nini mke wangu? Sasa wewe unataka mimi nisiondoke kwenye hii safari. Kuna chakula ndani, chakula. Unajua kabisa ili sisi tule ndani lazima mimi nikatafute riziki. Hatuna duka sisi, useme labda tunaingiza 5,000 10,000 kwa siku. Ni lazima mimi nitoke ndo tule. Sasa unataka mimi nibaki nyumbani tutakula nini my babies?
Nyumba kubwa hii. Mimi naogopa. Balala mwanao mwenyewe unalifahamu. Alafu uje uniache mimi hapa peke yangu. Hapana.
Sasa jamani, mtoto sinajulikana. Mtoto usipomkwaza hawezi kubadilika. Kwa ni lazima uishi naye kama jinsi mtaalamu alivyotuelekeza ndipo aje. Si unanielewa? Kama mke. Utafutaji unabidi utafute popote pale.
Nitaweza kweli mimi?
Baba, sitaki uende hiyo safari kwa sababu sio nzuri kwako.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mungu wa vitu vyote vilivyoko duniani, vitu hai na visivyo hai, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Ibrahimu. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie kaka toto kasija kakabadilika kakawa nyoka. Maana kamekaa engo mbaya. Yaani hapa nikisema su ninalo. Yaani nikifanya kama najikuna tu. Ah, amina. Ah. Sijui katanielewa maskini ya Mungu. Sasa mwanangu, Malikia mama kipenzi, ninayekupenda wewe kuliko yote, hata mama yako mwenyewe simpendi kama ninavyokupenda wewe mwanangu kipenzi, mwanangu wa pekee. Yaani mwanangu wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakuomba niende safari mamangu, kwa sababu naenda kutafuta hela. Nikuletee zawadi mwanangu. Sawa eh? Naomba niruhusu mwanangu niende nikatafute maisha. Sawa mama eh?
Nishasema sitaki uende.
Eh. Ah basi. Siondoke. Manu yuko hapo mgongoni?
Hayupo bana, na yeye acha uoga.
Hapo mgongoni hayupo.
Mbona unaogopa nini? Wewe si mwanaume wewe.
Kuna kitu kimepasa hapa.
Uoga wako tu. Wewe naye muoga wewe.
Kola. Hiyo mwanangu, wewe umeongea na mwanao umempa technique aje ni block kuondoka mimi, si ndio?
Unaona yale yenyewe hapo bado.
We binti unajikuta tapeli. Unataka umlipe mamangu hela yake. Nakupa siku hizo mbili, usipomlipa.
Shoga yangu, yule mke wa Mbembe yule ni mchawi.
Unajua uchawi wake?
Uwezi amini leo mtoto wake kanitokea mchana kweupe pale kazini kwangu. Kanionya dada. Kaniambia nisiporudisha la mama yake ananikili. Ile 100,000 leo namtesa shoga yangu.
Kwanza pole.
Shoga yangu, hapa nimekuja kwako unikopeshe hiyo 100,000 nikamalizane na ya majanga. Maana majanga ni makubwa shoga yangu.
Ila hilo swala la kukopesha shoga yangu sio kweli. Kama mamake yule umemtapeli, mimi utanirudishia jinsi ninavyokujua. Labda hapa cha kukusaidia hilo swala la ushirikina kwangu mimi ndogo. Si unanijua mimi waganga wangu wale. Na hayo masuala ya uchawi kwake ni madogo tu, nikikupeleka kwa huyo mtu. Yaani huyo si mtoto mdogo, si yule kitoto chake cha kike kile.
Kale kale.
Sasa wewe kile kinakusumbua. Wewe nitegemee mimi.
Yaani hapa shoga yangu, kwa huyo mganga nataka unipeleke.
Nitakupeleka.
Maana hiyo senti 5 kumpa yule bibie sina.
Na usimpe hayo mambo madogo shoga yangu.
Shoga yangu, ngoja niende.
Haya wewe nenda, mimi kukopesha shoga yangu hapana, nakujua vizuri tu.
Sikiliza wewe dada, acha kufuatilia mambo yasikuhusu. Wewe ndo unajifanya unajua waganga, ukiendelea kufuatilia mambo yangu na kuua.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto.
Wewe, kwa nini uko unataka kumbaka mamangu?
Mama yako?
Kwa hujaumia?
Sijaumia.
Da, maskini dada watu mzuri. Kwa tungechelewa ungebakwa. Ah, pole nyie. Da. Nyie kangebakwa nyie jamani.
Sitaki mtu yoyote aisogelee familia yangu. Ukiendelea kuisogelea familia yangu.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Kaka, kifupi hali halisi ndio hivyo ilivyotokea. Kifupi ni kwamba kuna mdada fulani anaitwa Suzi yule mweupe unamjua. Anakaa kule juu kule.
Ah, yes, nimemkumbuka ndio.
Unajua yule mwanamke mimi alinisumbua sana. Mara nyingi nimemtokea lakini alikuwa anafanyaje? Ananipiga chenga. Sasa jana katika harakati zangu za kupita pita nikagomeana naye. Nikagomeana naye mimi nikaona so budi nifanyaje? Tumie nguvu yani, si unajua.
Umalize jambo lako.
Lakini
Mama, najua jinsi Unataka kumwambia baba kama walikuwa umetaka kubakwa, lakini hilo swala niachie mimi Salima.
Kunishangaza zaidi leo wakati nataka niende nyumbani pale natoka kwa wakina Jessica kwenda nyumbani, njiani ametokea mtoto katika mazingira ambayo yani sikujua ametokea wapi, lakini kitu ambacho anakisema kwamba niachane na masuala ya kutaka kumbaka mama yake. Endapo kama mimi nikiendelea kumfuatilia mama yake ananifanyaje? Ananiua. Sasa nikawa najiuliza mama yake yupi? Kwa hiyo sijui yule mdada ambaye nitaka kumbaka kule au ni nani yule.
Sasa nisikilize kitu kimoja pale. Katika vitu ambacho ulichofeli ni hiki. Na nilisha kwamba mara kibao yule mwanamke ulikuwa unamtokea sawa. Lakini katika kumtokea sijui kama alikukubalia au alikukatalia. Hilo mimi sijui. Lakini ulipofeli kwenda kumchukua yule mwanamke na kwenda kumfanyaje? Kutaka kumbaka, hapo ndipo ulipofeli. Ila ungemfuatilia taratibu pole pole, nahisi kwamba hata kama angekukubalia nahisi mbele angekukubalia. Lakini kinachonistajabisha zaidi kwamba kuniambia huyo mtoto amekutokea na amekutokea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hapo kidogo nimestaajabu. Ila mimi nahisi kitu kimoja, huyo mtoto atakuwa ni mwanga au ni mchawi.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Sasa ushauri wangu ninachokuomba, twende kwa mganga haraka iwezekanavyo.
Ona maono mwanangu. Yaani mimi kunitokea tu mtoto nikuelezea tu kisa kidogo ndio ushanifunulia wewe. Eti huo ni uchawi, sisi tu kwa mganga tu kwa mganga. Ona maono.
Ndio tatizo lako. Yaani mwanzo ulitaka ukaidi hivyo hivyo kwa yule msichana. Ukamfuatilia, mwisho wa siku sijui imekuwaje ukataka kumbaka. Na nilikwambia leo hii nakwambia tena kwa mganga, unaniambia mimi maono. Hivi mwenyewe huoni kwa akili yako potofu kwamba yule mtoto amekuja na ujue ametoka kwenye njia gani, katoka huko katoka huko, wewe unamwona ghafla miguu yuko mbele yako amekutokea. Kwa nini tusende kwa mganga ndugu yangu?
Basi poa, nimekuelewa.
Sasa hapo umenifurahisha. Kama umenielewa haina shida. Tena isizidi jioni, ikifika jioni haraka iwezekanavyo tuende kwa mganga.
Oa, nimekuelewa natosha, mbona ongea sana?
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Mbona mna majuujuu kama mnatoka kumzoa mtu?
Hivi dada, mbona kama mtaani huku kuna vijana ambao hawana akili vizuri?
Kwa sababu gani nasema hivi?
Yaani huko tulikotoka. Tunamjua dada mweupe yule, anakaa mtaa pale juu kwa kaza moyo pale.
Ehe.
Alikwenda kubakwa na kijana fulani mweupe mweupe na minywele.
We, ishieni hapo hapo. Uombea kama mmekuja kuniambia mimi, basi ishie kwangu mimi. Nisije kusikia humu mtaani. Mimi sitaki matatizo. Hayo mambo ya ushahidi. Kuingia polisi bure, kutoka na hela. Mimi sitaki kuhangaika na mtoto wa mtu. Mmenielewa? Tena kama hamna kazi ya kufanya, chukueni madumu ndani, nendeni mkachote maji.
Ila sisi tumekwambia.
Ndio hivyo, sitaki aishie hapa.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto.
Wadogo. Mbona pita bila kusalimia?
Hamna brother, nimeagizwa mara moja hapo. Samahani tu, basi sijakuona.
Ukitoa salamu itakugandisha hapa masaa yote.
Hamna brother.
Au kichwa chako hicho kina mambo mengi kiasi kwamba yani mpaka unashindwa kuona watu. Baridi. Una nini mfukoni?
Sasa mimi sina kitu kaka.
Ndio vipi unatembeaje bila kuwa na kitu? Jisearch mwenyewe basi kabla sijanyanyuka hapo.
Sina kitu bro.
Oh, jipige telo mwenyewe. Nikinyanyuka hapo juu nanyanyuka na mabanzi.
Simu bro.
Jipige telo.
Nina simu mwenyewe.
Alete hiyo simu. Kimbia.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia.
Wewe usiwaze. Kinachokufanya waze nini sasa? Ule utumbo tu. Afu utumbo wake ndizi. Yaani tunambeba tunamweka begani tunampeleka mtaani. Digili bwa digili. Oa wewe, unachowaza nini kwanza?
Mtoto, mtoto,
Wewe vipi tena? Eh?
mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto,
You. We you.
Nimesema hivi, nikiwa nafanya ibada zangu sitaki uniite.
Ah, kweli mwanangu, mdomo umeniponza. Kinachoniponza mimi ni mdomo. Usichokijua bibi yako ni Mzaramo. Imagine kule nimezaliwa tu pa. Imagine mtu akizaliwa lazima alie. Mimi nimezaliwa tu nikakabidhiwa kikoba nikiongoze. Alafu kwenye hicho kikoba kuna mtu hajalipa ana wiki tatu. Hela ya kikoba wenzake wote wameshalipa. Utaacha kuongea hata kama ni wewe mwanangu. Acha kimeniponza mwanangu, sirudi tena kipenzi changu na kuahidi mimi hapa babako. Hata nikikukuta unafanya nini hapa ndani, wewe si ndo mwenye nyumba? Mimi usichokijua nataka nikukabidhi hii nyumba. Mamako yule si anazurura. Nitakukabidhi wewe nyumba mwanangu. Kwanza huwezi kuniua wewe. Wewe si mwanangu ushakuwa mara kibao. Ila mamako akipata tamaa tu anaweza kanipiga bisu la tumbo nikadedi. Wewe ndo mrisi wangu wewe.
mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Mkude, njoo mara moja. Sasa mdogo wangu, mimi nataka nitoke.
Ndio.
Na hii safari inayotoka sirudi muda huu. Nitachelewa kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo angalia mlango, tunza nyumba. So tena nakuacha hapa, unaweza kwenda kuzurura mtaani. Kumbuka we mgeni.
Ndio.
Na wauni wengi wasije kukufundisha mambo mabaya bure. Sitaki uwe kama wale wenzio. Yaani wale nimewakimbia nyumba kwa sababu ya tabia zao, wameanza tabia mbovu. Wanavuta mabange, yani wapo ovyo ovyo.
Ndio.
Ukianza hizo tabia na kurudisha nyumbani. Unanielewa? Basi sawa. Utaangalia na ile mboga jikoni isiungue, sawa?
Sawa dada, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto.
Kusema kweli, nikisema kwamba simuhitaji mwanangu nitakuwa na kufuru sana, kwa sababu chanzo cha kupatikana kwake mimi ndo sababu. Ni kweli nilitafuta mtoto kwa muda mrefu sana na nilimpata, nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini naweza nikasema mtoto niliompata kusema kweli, sijui mwanangu ni vitu gani ambavyo anavyofanya, sijui ni kitu gani ambacho anakuwa anakiabudu, sijui mwanangu ni wa aina gani, sijui mwanangu ni binadamu wa kawaida au jini. Mungu, basi nitie nguvu katika hili. Naamini kwamba huwezi kunipa matatizo ukaninyima mlango wa kutokea. Basi nionyeshe mlango wa kuepukana na haya ya Mwenyezi Mungu.
Da, sawa. Mimi shida yangu ilikuwa ni Jay na mzee Halfa. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwaambia. Ila hata wewe pia unaonekana kunisaidia.
Kwa sababu mimi hapa mtaani kuna mtu kwa kweli ananinyima amani. Yaani nakosa furaha kabisa kwa ajili yake. Na nishajaribu kila njia lakini imeshindikana. Sasa nikawa nahitaji kuwafuata wale kwa sababu wanajua hili swala, wao ndo msaada wa pekee.
Wewe mwanangu, wewe vipi mbona umekujaga kinyonge? Katika maisha yangu sipendagi mshikaji wangu yoyote anayekujaga kinyonge. Nani akakusumbua?
Yaani ni mamani ni katoto.
Hebu nipeleke nikakaone hako katoto.
Yaani ni kweli nazungumzia mtoto. Yaani ukimwona kwa macho ni mtoto, ila wewe acha.
Acha ubishi, nipeleke, nishasema.
Kaka, labda nikwambie kitu. Yaani mimi mpaka nafika kwako, maana mimi nimeshamaliza kila kitu. Yaani nishamaliza njia zote. Yaani kusema njia ya kwenda kumuona, hiyo ni never. Ila labda kama una njia nyingine ambayo unaweza kufanya sawa. Ila hata hivyo kama wewe umeamua kusema kwa muone juu yako. Sababu Waswahili wanasemaga hivi, mwenye kunengeneka atanengenekewa.
Yaani leo ndo nimeamini ule msemo wa wahenga wanaosema kwamba kitu ambacho nakifikiria sana kipo karibu na wewe au uko karibu kukipata. Na ndio maana wazungu wakasema brain is like a magnet. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho kipo karibu na sumaku ndio kinavutwa. Ni sawa na ubongo. Kitu ambacho kipo karibu na ubongo inamaanisha ubongo unakiwaza sana, ndio ubongo unakivuta kile kitu. Na ndio maana wewe umevutwa hapa sasa hivi tukakutana. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenikutanisha nawe maeneo kama haya ili nizungumze yale ambayo yako moyoni ambayo yananisumbua muda mrefu. Kusema kweli, Shasha, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye hapa kitaa chote hichi, kwanza upo single. Alafu sijawahi kukuona na mtu yoyote. Na mimi ni mwanaume nimekupenda sana na nina malengo mazuri na wewe. Nikaona siwezi kufa na kihoro, ni bora nikwambie ukweli ufikirie, unielewe mimi mwanaume, mtoto wa watu, mtoto wa mwanamke mwenzio. Niwe na wewe nakupenda mamangu, naomba nafasi kipenzi changu.
Asojua hapa mtaani kama wewe ni mume wa mtu ni nani?
Hata mimi najua mimi ni mume wa mtu.
Sasa kinachokufanya uje kunitongoza mimi nini?
Sasa nikiwa na mimi kuna mtu anataka kununua kiatu jamani, yuko peku. Yaani iko vipi? Mimi pia dini yangu inaniruhusu. Naweza nikawa na wanne. Kwa hiyo hapa kuna nafasi tatu. Sasa kuna shida gani mimi kukutongoza wewe? Cha msingi unatakiwa ujue mimi na malengo gani na wewe, na dhamira gani na wewe. Hicho ndio cha kuzingatia na kufikiria. Kama na dhamira nzuri, taratibu zinafuatwa, hakuna shida. Mimi nakuelewa, mbona nakupenda na niko tayari kufuata taratibu zote kwa sababu nakupenda.
Usinitafutie balaa hapa mtaani. Alafu isitoshe hapa mke wako akipita atatuhisi vipi mimi na wewe?
Akipita hapa akaja kabla hajatufikiria kitu tunamwambia ukweli. Kwani kuna shida gani? Ukweli unauma ila ni mtamu. Yaani ukweli ndio mzuri, unakuweka huru japokuwa unauma. Ataumia siku mbili tatu, atazoea. Akizoea tayari second wife tunaishi, maana maisha simple tu.
Ukome. Tena sitaki mazoea na wewe. Ili swala ulilolianzisha liishie hapa hapa. Sitaki siku nyingine ukiniona napita unisimamishe uniambie ujinga wako. Umenielewa eh? Tena isitoshe sisi ni majirani. Unataka mimi watu wanifikirie vipi? Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho. Lione kwanza.
Yaani pamoja na nimemdanganya yote haya, Kasimu nako kanaitia nini jamani? Yaani nakukudanganya kote na miliki mjengo na miliki. Hello?
Wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto. Maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Waswahili wanasema kuna wakati hutakiwi kuandikia mate wakati wino upo. Sasa hivi ni wakati wako sasa. Hili jambo ni lako. Yule mtoto, yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba kuna mtu anisumbua 1 2 3, yule pale, kazi kwako.
Ina maana muda wote tunapoteza muda kwa sababu ya yule mtoto.
Yule mtoto eh? Twende. Si hatuita pale, twende. Twende baba.
Wewe mtoto, taarifa zako ninazo. Kwa nini unapenda kusumbua sumbua watu wazima? Wewe uheshimu watu wazima? Una shida gani?
Ongea kilichokuleta.
Unasemaje wewe?
Ongea kilichokuleta.
Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto,
Asimbembe, asi niseme una bahati sana na Mungu mkubwa sana. Huwezi kuamini basi waliopanda mafundi wenzio limepata ajali hapa napokuambia hakuna mmoja hata aliyopona ndugu yangu. What?
Baba, sitaki uende hiyo safari kwa sababu sio nzuri kwako.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mungu wa vitu vyote vilivyoko duniani, vitu hai na visivyo hai, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Ibrahimu. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie kaka toto kasija kakabadilika kakawa nyoka. Maana kamekaa engo mbaya. Yaani hapa nikisema su ninalo. Yaani nikifanya kama najikuna tu. Ah, amina. Ah. Sijui katanielewa maskini ya Mungu. Sasa mwanangu, Malikia mama kipenzi, ninayekupenda wewe kuliko yote, hata mama yako mwenyewe simpendi kama ninavyokupenda wewe mwanangu kipenzi, mwanangu wa pekee. Yaani mwanangu wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakuomba niende safari mamangu, kwa sababu naenda kutafuta hela. Nikuletee zawadi mwanangu. Sawa eh? Naomba niruhusu mwanangu niende nikatafute maisha. Sawa mama eh?
Nishasema sitaki uende.
Eh. Ah basi. Siondoke.
mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu. Mtoto, mtoto, mtoto wa maajabu.
Mbona kama mtihani kwangu? Tena na mimi hivi sina mahusiano muda mrefu. Ila hata kama yule ni mume wa mtu. Mungu niongoze katika hili. Acha tu nikubalie.
Ah, mwanangu, sijui nisemeje by the way. Sijui niseme kitu gani iwe kama shukurani kwako mwanangu. Yaani sijui nikufanyie kitu gani dunia ijue kwamba mimi leo nimemzawadia mwanangu zawadi kwa kufanya kitu kikubwa ambacho kina history kwenye maisha yangu. Yaani mwanangu, naweza nikasimama mbele za watu nikajinadi kwamba mimi nimezaa. Nimezaa kitu, nimezaa mtoto ambao ana faida kwangu na kwenye maisha yangu. Yaani naweza nikasema tuliozaa watoto duniani hapa au Tanzania nzima ni wawili tu. Ni mimi Mbembe na mama Nasibu kamzaa Mondi. Sisi ndo tuna watoto ambao wanatusaidia kwenye matatizo. Yaani mwanangu, huwezi kuamini. Ulinikataza nisiende ile safari. Nikabisha, lakini nikakusikiliza. Mwisho wa siku nimepigiwa simu na ule bosi aliyekuwa ametuagiza tukajenge ile nyumba Morogoro. Kasema mafundi wenzangu wote wamekufa kwa ajali ya gari. Na mimi ningekufa kwa sababu tiketi zetu zote zilikatwa kwenye gari hili moja. Ina maana mimi moja kwa moja sasa hivi ningekuwa ni jina lingine marehemu. Mwanangu ungekuwa yatima sio vizuri. Umeniokoa sana mwanangu, nakushukuru mno. Yaani ningekuwa na uwezo, wewe sasa hivi ungekuwa unamiliki Rolls Royce au ndege mwanangu. Ila kwa sababu maisha yetu ndo haya, ungaunga mwana mwanangu, wewe mimi ni asante tu, nashukuru mwanangu, sawa eh? Nitakusomesha bonge la school English medium. Ufundi ukitiki tu, kuna madili nikipata mwanangu lazima nikunanilii. Sawa mwanangu eh?
Siku nyingine nikiongea kitu nisikilize.
Ah, hilo mwana dogo. Sasa mimi nisikusikilize tena wewe nani? Nitakuwa taira, nitakuwa chizi, nitakuwa punguani. Kama umeshaongea vitu na tukavisikiliza vikatokea, nisikusikilize kesho. We sema chochote, we sheria yako sasa hivi ni amri. Neno lako ni sheria, neno lako ni amri, neno lako ni kanuni. Neno lako mstari. Yaani ukishasema tu nishapigia mstari. Hata ukisema sasa hivi nilale hapa nje mimi nalala tu mwanangu, najua utanilinda.
Nimeitikia wito wako Mbembe.
Naam. Cha kwanza nitoe shukurani kwa kukubali kuitika kuongea na mimi hapa. Maana wadada wengine mnaringa. Naambiwa kubali wito, kataa maneno. Ila mimi nakuomba kama ulivyokubali wito, kubali na maneno yangu. Kusema kweli, Shasha, mimi sitaki kupindisha pindisha. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na nakupenda sana, na dhamira yangu ni mimi nataka uwe wa kwangu. Yaani naongea hivi niko serious, sitaki kukuchezea. Nimevutiwa na wewe toka siku nyingi. Kwanza jinsi unavyokaa, unavyosuka hivyo vinywele vyako, yani unanichanganya kila nikikutazama.
Mashavu yako yamekaa na vidimpo kama napuliza moto wa jiko la mkaa ambalo halitaki kuwaka kwa haraka. Kusema kweli nimevutiwa na wewe. Unajua mwanaume ana vitu vingi ambavyo anaweza akavutiwa na mwanamke. Sasa mimi katika vile vitu vingi, yaani kama vyote hivi unavyo, yani katika vitu vingi ambavyo mimi nimevutiwa na wewe. Tafadhali sana, naomba nafasi mami.
Unajua mimi natamani kukubalia. Sema mimi naogopa wewe mume wa mtu. Sasa mke wako akijua itakuwaje?
Usitamani kwa sababu tamaa mbaya. Wewe nikubalie tu, sio mpaka utamani kunikubalia. Alafu kuhusu mume wa mtu, siku zote iko hivi, mpaka mwanaume anatoka kwenye ndoa yake kuna sababu. Mpaka mwanamke anatoka kwenye ndoa yake kuna sababu. Kuna vitu ambavyo nimeviona kwako labda pengine mke wangu hana. Wewe nikubalie, alafu utaona mimi kwamba nitakuwa na malengo gani positive na wewe. Wewe nikubalie mimi tu, alafu utaona mimi maneno yangu na dhamira yangu kwako utaielewa.
Sawa. Ila utanihudumia.
Kukuhudumia tu. Hata hizo nywele niambie shilingi ngapi hizo, mimi naweza nikazilipia hapa hapa.
Mtoto, mtoto, mtoto wa.